Tahsilu lilmi, kuipata ilmu, yakunu bilmulazamati walhifdhi, kunakuwa kwa kulazimiana na hiyo ilmu na kuihifadhi ilmu. Qala al-Imamu at-Tirmidhi rahimahullahu, amesema Imamu at-Tirmidhi Allah amraham, hadathana Ahmad, ametuhadithia Ahmad bun Muni', akhbarana Hushainu, akhbarana Ya'la bun Attai an al-Walid bun Abd ar-Rahman an ibn Umar radiyallahu anhu, kutoka kwa Ibni Umar radhi za Allah ziende juu yake, annahu qala li Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hakika Ibni Umar alimwambia Abi Huraira radhi za Allah zimuendee juu yake, ya Aba Hurairata, ewe Abu Huraira, anta kunta alzamuna lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ahfadhana lihadithihi, wewe ulikuwa ni mwenye kulazimiana zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwenye kuzihifadhi hadithi nyingi zaidi kuliko sisi. Ya Aba Hurairata, ewe Abu Huraira, anta kunta alzamana lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ahfadhana lihadithihi, wewe ulikuwa unalazimiana zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwenye kuzihifadhi hadithi nyingi zaidi kuliko sisi. Qala Abu Isa hadha hadithun hasan, amesema Abu Isa, yani al-Imam at-Tirmidhi, hii hadithi ni hasan. Mahallu shahid, kichwa cha habari kimeeleza kwamba kuipata ilmu kunakuwa kwa kulazimiana na mwalimu na kukihifadhi kile ambacho umesomeshwa. Kwa Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu alikuwa amehifadhi vingi na amesoma vingi, amefahamu vingi kwa mambo mawili. Moja, kunta alzamana lirasulillah, wewe ulikuwa unalazimiana zaidi na mtume kuliko sisi. Kwa kulazimiana kwake na mtume sallallahu alayhi wasallam alivijua vingi, alisoma vingi, aliambiwa vingi na mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia wa ahfadhana lihadithihi, wewe ulizihifadhi hadithi nyingi kuliko kila mtu. Ndiyo maana Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anashika nafasi ya kwanza katika masahaba wote waliohifadhi hadithi nyingi zafika 5000 zaidi ya 70 na mpaka mashia wamemkataa Abi Huraira, wakaona kwamba ni muongo kila hadithi Abi Huraira, wakatunga kitabu kinachofanyia ta'an Abi Huraira. Lakini mashia si ajabu kumfanyia ta'an Abi Huraira. Ajasalimika Abu Bakari, Umar, Uthman, atasalimika Abi Huraira? Kwa si ajabu kwetu. Na haya ni maneno mafupi yaliyotokana na kisa cha Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa amesimulia fadhila ya mtu ambaye anaenda kuzika, akahudhuria mazikoni, pakaswaliwa pale na akaondoka zake mpaka makaburini, akazikwa.
Kisha akarudi nyumbani, anakuwa na qiratu mbili. Masahaba wengine walifahamu kwamba mtu akihudhuria maziko anakuwa anarudi na ujira wa qiratu moja. Abi Huraira akafahamisha kwamba si qiratu moja, moja inapatikana pakisha saliwa wewe ukaondoka zako nyumbani unapata qiratu moja, lakini ukatoka pia ukasindikiza jeneza mpaka wakamaliza kuzika ukaondoka nyumbani unarudi na qiratu mbili. Maneno haya yalipofika kwa Abdullah ibn Umar yakamstaajabisha, kwa kuwa anachofahamu yeye ni qiratu moja. Hili likapelekea atumwe mtu mmoja ambaye ni Khabbab ibn al-Aratti radhiyallahu anhu. Khabbab akatumwa aende kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akaulizwe mama Aisha habari hizi alizozisema Abi Huraira ni kweli aliwahi kuzisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au ni habari za Abi Huraira? Na hapa tunajifunza injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kwa hiyo masahaba likiwafika jambo ambalo wana mashaka, wanafanya upekuzi na uchunguzi wa kina kwa ajili ya kutaka ubainisho juu ya hili. Basi mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokuwa ameletewa jambo hili, akaeleza Abi Huraira yupo katika sawab, alichoeleza ndicho, na hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Umar alipokutana na Abi Huraira akamwambia maneno haya, ya Aba Hurairata anta kunna alzamana li rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ahfadhana lihadithihi. Alipomwambia maneno haya Abi Huraira akamwambia maneno Ibn Umar, hivyo wewe unadhani mimi nilikuwa nalazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya tonge, kwa ajili ya chakula? Mimi sikulazimiana kwa ajili ya chakula tu, nimelazimiana naye kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kwa na uhakika na kile ambacho nachokizungumza. Kwa hiyo Abi Huraira alilazimiana na mwalimu kwa muda mrefu, si kwa lengo la kutafuta tonge tu, bali kwa lengo la kupata ilmu, na kile ambacho amekisoma alikihifadhi, akawa si mwenye kukidharau. Kwa talibu la ilm, yeyote ambaye anataka ilmu yake ipatikane, ilmu yake izidi, iwe na baraka, iwe na cheo, iwe na sharaf, iwe na baraka, lazima alazimiane na mwalimu kwa hali zozote. Yani matatizo ya mwalimu yawe ya kwako. Mwalimu anaumwa uwe naye, mwalimu yupo kasome, mwalimu anaenda wapi, lazimiana naye, kama Abi Huraira alipolazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama wewe ukiwa mbali na mwalimu yuko mbali, wewe kivyako, mwalimu kivyake, jambo hilo la kupata ilmu ni gumu kwako. Kadhalika ukawa unasomeshwa, umeambatana na mwalimu, lakini uhifadhi, bali murajaa hakuna. Unahifadhi, unaweka kwenye begi, unadundika barabarani, jambo hilo litakuchelewesha kupata ilmu. Naam, alilmu fi suduri ya jamaa, ilmu inahifadhiwa. Qala Sheikh Muqbil rahimahullah, huwa hadithun sahihun ala sharti Muslimin, ala sharti Muslim. Hadithi hii ni sahihi tena iko juu ya masharti ya Imamu Muslim. Rejea katika as-sahih ya Musnad mimma laysa fi sahihain, raqam ya hadithi 716. Tayib, katika chapa ya Al-Athar. Kisha huku chini kumewekwa nini? Faidatun thamaratul mulazama, matunda ya kulazimiana na mwalimu.
Kathratul hifdhi ni kuhifadhi sana, wa kathratul ilmi na kuwa na ilmu nyingi, wa quwwatu alfahmi na kuwa na ufahamu wenye nguvu. Mtu akilazimiana na mwalimu anapata faida ya mambo haya matatu. Moja, hifadhi yake inakuwa nyingi. Mbili, ilmu yake itakuwa nyingi, tofauti na wale ambao walazimiane na mwalimu. Tatu, ufahamu wake unakuwa na nguvu, kwa sababu yeye anachukua moja kwa moja kwa mwalimu wakati wote, kwa atakuwa amefahamu mambo mengi kuliko wanafunzi wengine ambao kwamba hawalazimiani na mwalimu. Tayib. Alilmu ma qama alayhi dalil, kipengele kingine hicho. Alilmu ma qama alayhi dalilu, ilmu ni ile ambayo imesimama juu yake dalili. Alilmu ma qama alayhi dalil, ilmu ni ile ambayo imesimama juu yake dalil. Qala al-Hafidh Ibn al-Qayyim rahimahullah, waman ahalaka ala ghairi akhbarana wa haddathana, na yeyote ambaye atakuegemezea maneno, elimu, habari kinyume na akhbarana, bila isnadi, anachomaanisha hapa, akakuletea habari, ripoti, elimu, elimu hii akaileta kavu kavu bila ya akhbarana wa haddathana, ametukhabarisha fulani na ametuhadithia fulani, faqad ahalaka, basi itakuwa amekuegemezea, hakika amekuegemezea wewe. Mmefahamu hapo? Man ahalaka ala ghairi akhbarana wa haddathana, mwenye kukuegemezea ilmu jambo bila ya isnadi, bila ya isnadi, hakuna akhbarana hadathana, faqad ahalaka, basi hakika amekuegemezea wewe, imma ala khayali sufiyin, imma kakuegemezea juu ya upumbavu wa sufi. Hiyo habari ni moja miongoni mwa upumbavu wa sufi. Sufi katengeneza maneno yake akayafanya maneno hayo kuwa ni dini. Akaibuka tu mtu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasapoti mambo yake ya tahalili, mwenye kusema la ilaha illa Allah 70,000, basi marehemu huyo maiti huyo ataingizwa peponi. Hamna isnadi, hamna khabarana wala rawahu. Sasa yeyote ambaye atakuletea maneno bila isnadi, basi itakuwa mtu huyo amekuegemezea ima ni upumbavu wa sufi au qiyasi falsafi au qiyasi cha mwanafalsafa, akayapima mambo kifalsafa. Unajua kifalsafa, ukisali ukisujudu pale akili kwa hiyo itakuwa amekuegemezea falsafa ya kiasi ya watu wa falsafa, ambayo pia ni fani mbovu, imepigwa vita, ni watu wa kalamu hao. Anaingia redioni anaitafsiri hadithi kifalsafa, sio kwa ufahamu wa wema. Unajua hata kifalsafa hata kisayansi, wewe umeishiwa maneno ya masahaba mpaka unaenda kwenye kisayansi kwenye nini? Kweli kama sayansi inaendana kitabu na sunna tunaenda. Sasa falsafa zako zinahitajika hapo. Kwa hiyo akikuletea habari bila isnadi, nani aloeleza aya hii maana yake hivi kifalsafa? Sasa huyu atakuletea upumbavu wa kisufi wa kina Sayyid Qutb huo.
Au kiasi ya mwanafalsafa, au ra'yun nafsi, au kakuegemezea rai ya nafsi, rai binafsi. Mtu kakaa, Allah kanifahamisha, kachukua msaafu ule kaangalia, Allah kanifahamisha. Dalili, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, kimcha Allah atakupeni ilmu bwana, upambanuzi wa haki na batil, sunna na bid'a, mtafahamu. Kwa hiyo mcha Allah, amka usiku, fanya qiyamul layl, toa sadaka na nini, Allah anakupa ufahamu. Unajua wale masalaf Allah tabaraka wa taala kawapa ilmu, lakini kawanyima ufahamu. Sisi bwana Allah katupa ufahamu, katunyima ilmu. Sasa umenyimwa ilmu, unapata wapi ufahamu? Hiyo ni elimu ya kuegemeza kwenye rai. Tayib. Kisha anasema falaisa ba'da alquran, hakuna baada ya Quran. Akhbarana wa hadathana, hakuna baada ya Quran. Yani tukiondoa Quran ukatuletea habari yoyote bila hadathana akhbarana, illa shubahati almutakallimina. Ukiona hakuna isnadi, ukiondoa Quran habari ukaletewa bila ya isnadi, basi ujue hizo ni shubahati za wazungumzaji, watu wa maneno, watu wa kalamu. Mmefahamu? Bado mjafahamu? Hakuna baada ya Qur'an akhbarana wa hadathana, yani hakuna habari yoyote utakayoletewa wewe kinyume cha Qur'an. Habari hii utakayoletewa haina isnadi, isipokuwa habari hiyo itakuwa ni shubahati za ulama. Tena ulama wenyewe ni wale mutakallimina bighairi dalili. Mmefahamu? Wa ara'ul munharifina, na hizo zitakuwa ni rai za watu waliokhalif kitabu na sunna. Watu waliokhalif kitabu na sunna, habari zao huwa wanaziegemeza bila isnadi. Wa khayalati almutasawwifina, na upumbavu wa masufi. Khayalati ni fikra, mawazo ya mutasawwifin. Ukiletewa habari bila isnadi itakuwa ni shubahati za wale wenye kuzungumza bila ya dalili, na rai za watu waliokhalif kitabu na sunna, na fikra au mawazo au upumbavu wa watu masufi. Tayari. Wa qiyasi almutafalsafina, na kiasi cha wanafalsafa, vipimo vya wanafalsafa, vipimo ambavyo ni batil. Waman faraqa dalila, na yeyote ambaye ataifariki dalili, ataachana na dalili, atatengana na dalili, akashika rai hizi za wapumbavu wa kisufi munharifina na shubahati za mutakallimina, dhalla an sawai sabil, huyu atapotea katika njia ilo sawasawa. Rejea haya katika Madarij Salikin juzuu ya pili sahifa ya 179. Kwa hiyo tunachojifunza hapa, ili tuite hayo maneno yako kuwa ni ilmu, basi yaambatane na nini? Na dalili. Ama maneno matupu yasiyokuwa na dalili, huo ni upumbavu wa kisufi, upumbavu wa watu waliopinda na kiasi cha wanafalsafa. Hatuhitaji sisi, tuletee dalili.
Na hata ukisema amesema mwanachuoni, kwani ukisema qala Shafi'i hamna isnadi? Tizama Sheikh Albani rahimahullah alipokuwa analeta zile isnadi mpaka zinamgonga Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abi Hanifa. Rejea katika kitabu kile cha Sifatu Salah, alipokuwa analeta hizi akwali za ulama, unaona namna alivyokuwa amehakiki haya maneno, kwamba utahakiki vipi kwamba maneno haya ni kweli ya Imam Shafi'i. Rejea huko, rejea kule, rejea kule, wamesema kadha. Sio kujisemea tu amesema Imam Shafi'i rahimahullah. Tutajuaje? Tupe marejeo. Tayib. Sehemu ya mwisho, man yanha an talabi alilm, yule ambaye anakataza ilmu. Ni nani anayekataza watu wasisome ilmu? Leo tutamjua anayekataza watu wasisome ilmu. Kusoma mpaka lini? Kusoma mpaka lini? Nani anayesema hivi? Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, walam yanha anil ilm, wala hawakatazi watu kusoma ilmu, illa quta'i tariq, isipokuwa majambazi. Majambazi wezi ndio wanaowakataza watu wasisome ilmu. Minhum, miongoni mwao, wanuwabu Iblis, na jeshi la Ibilisi. Manaibu wa Ibilisi wanajulikana eh? Manaibu wa Ibilisi hao ndo wanakataza watu wasisome ilmu. Wa shurtihi, na jeshi lake. Jeshi la Ibilisi pia ndilo ambalo linawakataza watu wasisome ilmu. Kwa ni watu aina tatu: majambazi, manaibu wa Ibilisi na jeshi la Ibilisi. Rejea katika Madarikus Salikin juzuu ya pili sahifa ya 176. Mmefahamu wanaokataza watu kusoma? Majambazi. Mbele huku utapata kujua kwa nini wanakataza hawa watu wasisome. Kwa nini? Qala al-Imam al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, amesema Imam al-Wadi'i Allah amrahamu. Mwamfahamu nyinyi al-Wadi'i, Sheikh Muqbil. Wa amma alladhina yunfiruna an-nasa 'anil ilmi an-nafi'i, na ama wale ambao wanawaondoa watu, wanawakimbiza watu kutokana na ilmu yenye manfaa, ilmu ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa salaf. Ama alladhina yunfiruna an-nasa 'anil ilmi an-nafi', ama wale ambao wanawakimbiza na kuwafukuza na kuwatoa watu kutokana na ilmu yenye manfaa, wakawaambia hakuna kusoma, kila siku hadathana hadathana, mpaka lini? Alafu kisha soma mwisho wake nini? Target yenu nini? Target yenu ya kusoma mwisho wake nini? Anachomaanisha target ya kusoma jihad, ndio anachomaanisha wao. Wayamfiruna ani duati ila Allahi azza wa jalla, na wanawaondoa watu, wanawakimbiza watu kwa walinganizi wanaowaita watu kwa Allah jalla wa ala, biannahum wahabiyya, eti kwamba wao walinganizi wa kitabu na sunna, kwamba hawa ni wahabi, Msiwasikilize hao, hao ni Wahabi. Msisome kwao, hao ni Wahabi. Mtu huyo ukimsikia hivi, fahuwa, basi mtu huyo imma shuyuiyun, imma ni mkomunisti. Mkomunisti nani? Mkomunisti, barakallahu fikum.
Wakomunisti hawa mmoja katika itikadi zao wanaamini kwamba hakuna Allah subhanahu wa ta'ala,
Hakuna Allah subhanahu wa ta'ala.
ambazo kwa sasa mara nyingi kwa nchi kama nchi ambazo zinakuwa na itikadi hizi, mojawapo ni China, pia Urusi
China na Urusi kuna wakomunisti huko ambao wanaamini hamna Allah.
na Cuba pia.
Kadhalika Cuba. Barakallahu fika wa hayyaka Allah. Tayyib. Kwa hiyo imma ni mkomunisti ambaye anaamini hakuna Allah subhanahu wa ta'ala, au musallahi au qatil, musallahi qatil. Hili utalihakiki vizuri, lakini mwalimu alivyotupitisha alisema muuaji, jambazi yule tumemwona huko nyuma, jambazi au jahil au mjinga. Sisome kwa hao mawahabi. Fahum yanfiruna anil ilmi, hao wanawakimbiza watu na kuwafukuza, kuwaondoa katika madarisi ambazo husomeshwa ilmu ya kisharia, liannahu bihi, kwa sababu yeye kwa kuisoma hiyo ilmu tankashifu alhaqaiqu, akishasoma ilmu uhakika utafunuka, utafunguka, watu watajua nani mwenye haki na nani mwenye batil. Na hasa hao wanaoitwa mawahabi ndio ambao wana kazi ya kuchokoa chokoa mambo. Hao wengine hawana mpango huo kuwazungumzia leo, wazungumze masufi, makhawariji, Ahmadiyya. Unajua hao wakisoma kwa mawahabi hawa watafumua fumua mambo mpaka wajue uhakika wetu sisi ukoje. Kwa hiyo hamna kusoma kwa hawa. Wayadhharu alhaqu min albatil, na haki tadhihiri kutokana na batil. Rejea haya katika Almakhraj min alfitnati, sahifa ya 151 katika chapa ya Sanaan al-Athariya. Muonaje hapa tumalize, kwa sababu mlango ujao huo ni atharu fi fadli alislami wat-tauhid, masala ya ilmu ndo tunamalizia hapa leo. Muonaje tumalize inshallah? Khair. Talibul ilmi yashkuru liman istafada minhu, mwanafunzi amshukuru yule ambaye amempa faida. Sema nimesikiliza audio ya fulani, masha Allah, namshukuru Allah, nimefahamu mambo kadha kwa kupitia huyu. Allah amlipe khairi, jazahullahu khaira. Nimekaa kwa fulani, amenisomesha kitu fulani, masha Allah, jazahullahu khairan. Akakukosoa al-akh, hapa umekosea, sawa sawa ni hivi, mwambie jazakallahu khaira, nimestafidi hapa. Kwa mwanafunzi hao mwenye kumshukuru yule ambaye amempa faida ya kiilmu, wala asiwe sawa sawa tu, aliyekupa faida sawa na asiyekupa faida sawa. Sifa mwanafunzi haiwi hivi. Qala Abu Daud rahimahullah, hadathana Muslim ibn Ibrahima hadathana Ar-Rabi' Muslimin an Muhammadin bin Ziyad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hamshukuru Allah yule ambaye hawashukuru watu. Ukimuona mtu hawashukuru watu, hata hiyo kusema jazakallahu khairan, namshukuru fulani kwa kunisaidia jambo fulani, basi huyo hata Allah hawezi kumshukuru. Na ukimwona mtu anamshukuru mwanadamu, ni dalili ya kujulisha atamshukuru pia Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema mbalimbali ambazo anamjaalia. La yashkuru Allah la man la yashkuru, la yashkuru Allah man la yashkuru an-nasa. Qala Sheikh Muqbil rahimahullah, hadha hadithun sahihun ala sharti Muslim. Wa qala ash-sha'iru, amesema mshairi, idha afadaka insanun bifaidatin min alulumi falazimu shukrahu abadan wa qul fulanun jazahu Allahu salihatan afadaniha wada'aka alkibara walhasada. Idha afadaka insanun bifaidatin, pindi mtu akikupa faida, akikufidisha mtu kwa faida, min alulumi, inayotokana na ilmu fulani, falazimu shukrahu abada, lazimiana na hali ya kumshukuru yeye milele, lazimiana na hali ya kumshukuru yeye milele. Waqul fulanun jazahu Allahu salihatan, sema mtu fulani, taje jina, mtu fulani Allah amlipe kheri, amlipe kheri, amlipe wema. Afadaniha, amenipa faida, huyo mtu amenipa faida. Wadaaka alkibra, acha kibri, kujiona wewe bwana mkubwa. Da'aka maana yake utruk alkibra, acha kibri, wewe ni bwana mkubwa. Ukisema fulani amenipa faida utafedheheka, kumbe na yule naye kasoma pale. Kwani mtu anakuwa na mwalimu mmoja? Mtu anakuwa na mwalimu mmoja? Yule ambaye amekujulisha jambo ulikuwa hulijui, hata umesikiliza kwenye audio, kakisha kufundisha, huyo ndio mwalimu wako. Watu wanavyojua mwalimu lazima akae kwake siku 8, 10, miezi, mwaka. Alafu kamwambia fulani mwalimu wako, mimi mwalimu wangu yule, mbona umejifunza mambo mengi kwa kupitia yeye? Ndiyo kweli nilikuwa nimejifunza, lakini sio mwalimu wangu. Kwani kazi ya mwalimu na mwanafunzi ni nini? Mwanafunzi anasikiliza, mwalimu anafundisha. Ukielewa ndio mwalimu wako huyo, ukitaka hivyo usivyotaka hivyo. Tayib. Kwa hiyo acha kibri wal hasada na husda. Husda ndio inayokufanya wewe usishukuru yule mtu, na hii ni anania, umimi. Tuache watu umimi. Waqala ba'dhuhum, wamesema baadhi ya ulama washairi yao, idha anta akramta alkarima malaktahu, wewe ukimkirimu mtu mwema, malaktahu, utakuwa umemmiliki. Idha anta akramta alkarima malaktahu, wewe ukimkirimu mtu mwema utammiliki. Wa idha anta akramta allaima tamarrada, na wewe ukimfanyia ukarimu mtu mwenye lawama, tamarrada, atakimbia, atakukimbia wote kummiliki huyo. Hamilikiki mtu mwenye lawama, mtu mwenye hasad, mwenye anania, mwenye kibri. Mfanyie ukarimu utakavyomfanyia, atakukimbia. Lakini umemfanyia mtu mkarimu, utammiliki na atabaki na wewe.
Nitabaki na wewe akhi, kwa kuwa umenisaidia sana wakati wa dhiki, nitaendelea kubaki na wewe. Umemfundisha mwanafunzi, mwanafunzi akasema mimi siondoke, nitakusaidia shekhi katika durusi mbalimbali, wale wadogo wadogo nitawashika mimi, wale wakubwa wataendelea nao. Lakini mfundishe mtu mwenye lawama, habaki hapa. Nikae hapa nifanya nini mimi? Kuna nini hapa? Kuna faida gani hapa? Ni mtu wa kulaumu tu. Kweli alhamdulillah, lakini yule bwana, yule bwana, yule kadha, yule kadha, yule ana hivi, anakusubiri uteleze tu. Alkamalu lillah. Kwa hiyo maneno natujulisha kwamba unatakiwa umshukuru yule ambaye amekupa faida. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.